Samahani mama.
Umenikwaza sana leo James.
Sasa Bajo, kwa kuwa wewe umefurahi, basi na sisi tufurahishe jioni, tununulie soda na nyama.
Niambie. Ah, hicho.
Ah, nafurahi kufahamu hili.
Nafurahi kufahamu pia. Ah, sorry.
Mimi sipo tayari kuitoa mimba ya Tiara. Mimi ndio nakwambia sipo tayari kuitoa mimba ya Tiara.
Why? Kwa nini?
Hivi nyinyi ni wazazi wangu kweli kabisa?
Bahari lake wimbi, upepo mingi mikiki, wimbi halibadilishi umuhimu wa bahari. Laweza kuja kasi wimbi, kuvuruga mikakati wimbi, kuharibu yote hali. Ah, wimbi laweza kuja kasi wimbi, kuvuruga mikakati wimbi, kuharibu yote hali. Ah, wimbi, wimbi, wimbi.
Nakuja mama.
Nani?
Wewe
Mwanangu, ni baba yako huyo.
hajarudi. Aenda ngakuja kaingia nao hapo baadaye. We, nani anauliza nani? Nani? Mimi nyumba sijarudi hapa. Nauliza nani? Nani anauliza?
Ni mimi baba.
Eh. Bahati yako mjeo ni mgeni. Unajua mwambie mimi mtu mbaya. Akuja kufanya kitu tashindwa kuelewa. Mwambie Beti. Nalo mbaya, mimi mnyama, mimi mbaya.
Bwana, hebu twende tukalale, makelele tu saizi usiku. Ah, utaniangusha bwana, twende ndani tukalale. Ah.
Tizama sura yake.
Bwana, hebu ah.
Pigia simu kwambie.
Kila kitu na imani kinajieleza na baadhi ya dokumenti ziko kwenye bahasha pale.
Sawa, asante sana.
Karibu sana baba.
Asante sana kaka. Haya. Naweza nikachaji simu yangu hapa?
Chaji una chaji hapo nyuma. Hapo kuna simu.
Oh. Sawa ndugu yangu. Shukrani sana.
Karibu.
Sana.
Ah, kuna kitu kingine unahitaji?
Hapana. Nikihitaji chochote nitakwambia.
Sawa, hata usiogope.
Asante.
Unaonekana mstaarabu sana. Mpenzi wako lazima atakuwa na furaha kuwa na wewe.
Kila mtu ni lazima awe proud kwa mwenzake.
Sio kweli.
Basi itakuwa ni ulimbukeni, kwa sababu haiwezekani mchana umponde mwenzako, Alafu usiku umsifie chumbani.
Yaweke ma. Mwanangu, si tunatoka.
Mnaenda wapi?
Tunaenda kufanya biashara.
Sokoni?
Hapana. Tunazungusha tu mtaani. Ila wewe utabaki hapa na babako.
Kwani siku zote alikuwa anabaki na nani?
Siku zingine anabaki mwenyewe. Lakini nimesema hivyo kwa sababu tu wewe upo. Na tangu ukiwa mtoto hii biashara wewe huipendi. Kwa hiyo hata tukisema tuende na wewe huwezi kutukubalia ngo. Ndio maana nimesema wewe bora ubaki na babako. Alafu na kitu kingine, kutokana na kwamba wewe una matatizo, basi bora ubaki tu hapa nyumbani.
Hivi mama, familia ya kina James kweli wanashindwa kutusaidia sisi mpaka mkaacha kufanya hii biashara?
Mwanangu, kule kwa kina James uliolewa wewe tu. Hatukuolewa wote kule.
Lakini wanatakiwa kutusaidia. Kipindi hichi ambacho mimi niko hapa, watatusaidia kila kitu. Yaani leo mtaenda tu kufanya biashara kwa mara ya mwisho, lakini sitotaka tena niwaone mnaenda kufanya biashara.
Haya mwanangu, ngoja si tuende tukamalizie haya yaliyobaki, twende mwanangu. Haya, baadaye.
Hivi Hari, kwa nini watu wakiwa wanaanza mahusiano kunakuwa kuna mapenzi kweli kweli, alafu baadaye yanakuja yanapungua?
Mimi nahisi ni hao watu tu wanakuwa hawajapendana kwa dhati. Yaani hapo inaonyesha kabisa kwamba kila mtu kuna kitu alikuwa anakihitaji kwa mwenzake. Amekipata, basi mapenzi yanaisha mara moja.
Basi mimi ndo nimejikuta kwenye hiyo hali.
Pole.
Asante. Mpenzi wako anaitwa nani?
Anaitwa Bida.
Anafanya kazi gani?
Mama nyumbani tu.
Kitu gani kilikupeleka kwa Dr. Mure?
Mambo yetu tu.
Yepi?
Mapenzi.
Yaani huo ndio umeona utetezi mwepesi.
Bia, hujua hata ingekuwa ni mimi ningefikiria kama unavyofikiria wewe sasa. Lakini sio kweli.
Unajua wewe na Dr. Mure ndo watu ninaoamini. Kwa hiyo isije ikafika pahala nikaanza kuishi na nyinyi kwa hofu.
Uliwahi kuniambia umwamini mtu.
Yeah.
Basi ishi kwa tahadhari.
Mama, tuongee faragha.
Vikao vimeshaanza.
Kidogo.
Pole na kazi bwana. Na kwenye hii naona umeamua kubadilisha, umekiondoa chumba huku umekisogeza huku. Nadhani itakuwa ni kwa sababu ya kukimbia jua, kwa sababu huku linaishia jua. Kwa umefanya vizuri sana. Kazi nzuri sana.
Kabisa mzee wangu. Na tena hichi chumba kitapunguza matumizi ya umeme kwa sababu hautakuwa na haja ya kuhitaji AC.
Nimeliona.
Alafu mzee, nimepitia ile michoro yako ya zamani. Kiukweli hatari sana. Hongera sana, umefanya kazi kubwa sana. Yaani nimeona jinsi gani ulivyokuwa na jicho. Hongera kaka.
Asante sana, asante.
Shikamoo baba.
Marhaba. Ujambo?
Sijambo. Naona umeamka asubuhi asubuhi tu.
Ndio mwana, kuna tia afya kidogo.
Nakuona. Sasa baba, kwa nini usingeanza jioni ukasubiri jioni ndio ukaanza kunywa vizuri kuliko kunywa sasa hivi asubuhi?
Umenunulia wewe?
Sijakununulia mimi lakini baba.
Hakuna cha lakini. Sasa sikiliza, mimi nikwambie kitu. Kama unataka ninywe jioni, nikikuomba pesa usinipe asubuhi, nipe jioni, nitaenda kulewa.
Mimi siwezi kupa hela kulewa. Yaani siwezi kabisa kupa hela kulewa. Kwa sababu baba, mimi sipendi unywe pombe.
Huyu mtoto una roho mbaya. Yaani wewe una roho mbaya. Labda nikwambie kitu. Unajua kwa nini sikuja mimi hospitali kuja kuangalia? Ni kwa sababu tu ya kujifanya unajua jua sana.
Lakini baba, kila kitu kina muda wake. Asubuhi huwa ni muda wa kazi, sio muda wa kukaa unakunywa pombe. Lakini baba, wewe huna muda. Kila muda wewe kwako ni muda wa pombe. Una asubuhi, una mchana, una usiku. Kweli baba?
Kwa hiyo umeniona mimi hapa mimi nalewa. Mimi mlevi. Mimi sio mlevi na mimi silewi. Hapa nakunywa.
Sasa kuna tofauti gani kati ya kunywa na kulewa?
Wewe mtoto, lini utaacha usumbufu wako? Mpaka muda mwingine nafikiria kwa nini ukufa katika ile ajali.
Baba, umefikia huko?
Ndio. Sasa kunywa wewe ufaidi. Kaa.
Hivi Harry?
Yes.
Unampenda Jasmine? Niambie, usiogope.
Lakini Jasmine sio mpenzi wangu mzee.
Nalijua hilo, ila nilikuwa nataka tu kujua unamchukuliaje. Jasmine ni mboni yangu.
Yaani Jasmine ni mwanamke ambaye mwanaume yeyote anatamani kuwa naye.
Unampenda?
Ndio.
Basi mtunze kama mboni ya jicho lako.
Yaani nyinyi watu wawili mkifanya kolabu itakuwa nzuri sana.
Hiyo itakuwa ni kuharibu rasilimali tu, kwa sababu ukiwa na Harry mmoja huyu ni sawasawa na kuwa na Randu watatu.
Hari, tuende nisindikize.
Wow.
Jasmine yuko nje anakusubiri.
Ah, sawa. Ah, haya jamani. Asanteni sana.
Sawa, siku njema.
Hey, hey.
Hey, Jasmine.
How are you?
I'm fine, and you?
I'm good. So, Jasmine.
Hey, basi mimi utanikuta kwenye gari.
Um,
Ah, alafu Suzy, kama kuna chochote basi utanijulisha.
Sawa, hakuna shida.
Haya.
Tell me.
Jasmine. Mwambie Hari nampenda.
Oh.
Na najua ni rafiki yako na mmezoeana. Atakuelewa tu.
Lakini Suzy, Hari tayari ana mpenzi.
Ameniambia ana mpenzi wake anaitwa Bida na anampenda sana.
Sasa kama ameshakwambia yote hayo, itakuwa ngumu kumshawishi. Lakini usijali. Ujumbe wako nitaufikisha.
Kwani huyo Bida yuko vipi?
Sijui. Sijawahi kumuona.
Jasmine, mimi ni mzuri. Halafu nina hela. Ninachotaka ni mapenzi tu.
It's okay. Usijali. Ujumbe wako nitaufikisha.
Sawa.
Bye.
Bye.
Hari, sitaki tena uendelee kufanya kazi hapa.
Kwa nini?
Mi naona tu hakuna kazi yote mnayofanya mle ndani zaidi ya kutongozana.
Mimi?
Nani mwingine tena Hari? Si uko na mimi tu hapa jamani. Eh? Yule Suzy ni ex wa kakaangu James. Hakuna kitu chochote anaweza kunificha. Eh?
Jasmine, please. Eh? Wivu wako usifanye ukaribu future yangu tafadhali.
Come on. Hari. Wivu kitu gani? Eh? Hari, toka nimekutana na wewe, akili yangu, mipango yangu yote ni kuhusu mimi na wewe tu. Eh? Inaniuma kuona kwamba unaenda kumwambia mwanamke mwingine habari za mwanamke ambaye hujawahi kuniambia mimi. Eh? Hari, toka siku nimekutana na wewe, akili yangu, mipango yangu ni kuhusu mimi na wewe tu. Hata kama unipendi, kweli unafikia hatua ya kwenda kuongea na mwanamke mwingine habari za mwanamke ambaye mimi simjui?
Hey. Jasmine. Jasmine.
Kwa hiyo muda mwingine huwa unafanya nini nyumbani?
Sio kama kila siku huwa nashinda nyumbani, lakini hata kama nikishinda nyumbani basi huwa najaribu kusaidia kumjenga Jasmine katika kitu kile anachokifanya.
So wakati mwingine huwa unaenda naye kwenye sherehe?
Hapana, sijawahi toka naye hata siku moja kwenda naye kwenye sherehe.
Kama hicho kitu ndicho ambacho unakitaka basi sawa.
Unaona, hata mimi na wewe kama hatupo, Suzy anaweza kuendesha hii kampuni vizuri sana bila wasiwasi kabisa. Na I'm happy tumemjenga na amesoma vizuri kutokana na yeye jinsi anavyotuona sisi tukifanya kazi hapa ofisini.
Kuhusu kazi mimi sina deni na wewe.
Irene, wewe ni mwanamke mwelewa na unaelewa thamani ya mwanamke kwa mumewe. Sasa James na Suzy kuwa wapenzi na kutufanya mimi na wewe kuachane, itakuwa ipo sababu. Ima muda haukuwa sahihi au Mungu alituepusha na majanga huko mbele.
Halo.
Mambo.
Poa.
Hivi James, unaijua vizuri familia yetu?
Yeah, naifahamu.
Sasa mbona umeondoka bila kuniachia pesa yoyote?
Tiara, mbona hela tumeacha?
Mmemwachia nani?
Sikiliza, hebu ongea na mama huyu hapa.
Hujambo mama?
Sijambo. Shikamoo.
Hela nimempa babako.
Mmemwachia baba? Ndio maana nimemuuliza James kama anaielewa familia yetu. Ameniambia ndio anaielewa. Yaani angekuwa anaielewa familia yetu asingeweza kumwachia baba hela.
Ah. Nimekuelewa.
Naombeni basi mnisaidie hela matumizi.
Sawa basi nitakutumia.
Bahari lake wimbi, upepo mingi mikiki, wimbi halibadilishi umuhimu wa bahari. Laweza kuja kasi, wimbi kuvuruga mikakati, wimbi kuharibu yote hali. Ah, wimbi laweza kuja kasi, wimbi kuvuruga mikakati, wimbi kuharibu yote hali.